Mtazamaji, ripoti za kusikitisha za hivi punde ni kuwa shule moja huko mji wa Kiambu inayotambuliwa kama shule ya upili ya wasichana ya St Mary's imeweza kuharibiwa vibaya na moto mkali usiojulikana chanzo chake. Kulingana na ripoti, bweni hili lilikuwa na wanafunzi zaidi ya 1,000. Cha kusikitisha ni kwamba wanafunzi hao sasa watalazimika kulala kwenye madarasa yao kwa sababu hakuna bweni la kulala. Kulingana na ripoti hiyo, mali ya mamilioni imeharibiwa na moto huu. Sasa hivi wanafunzi wamepoteza vitanda, vitabu na nguo zao kutokana na moto huu usiojulikana chanzo chake. Cha kusikitisha pia ni kwamba shule hiyo italazimika kutumia mamilioni ya pesa kujenga mabweni mengine, na kwa bahati nzuri hakuna mtu sasa hivi aliyopoteza maisha yake kwa ajali hii ya moto, kwani wanafunzi wote walikuwa madarasani wakiweza kusoma wakati wa tukio hilo la kusikitisha kuweza kutokea. Nikiweza kurejelea taarifa iliyochapishwa na NTV Kenya, kama unavyotazama kwenye skrini yako, ilisema hivi: Fire at St Mary's Girls, St Mary's Girls students in Kiambu forced to stay awake after fire guts the dormitories. Hata hivyo, kwa maoni yangu, shule ichunguze tukio hilo na iwapo wanafunzi wanahusika katika uchomaji wa mabweni hayo wachukuliwe hatua kali ipasavyo. Wakati huo huo, ni muhimu ikiwa shule zote za bweni zitaweka kamera za CCTV ili ufuatiliaji wa wanafunzi uwe rahisi. Hili ni muhimu kwa sababu hata wanafunzi wataogopa kufanya mambo mabaya au mambo ya kihalifu katika eneo la shule. Zidi kusubscribe na kulike video hii, tutazidi kukujuza taarifa zingine zitakapochipuka kuhusiana na suala hili.